Kama umewahi kusikia maajabu 9 duniani, basi liweke hili kuwa la 10 katika maajabu hayo. Hii si kwa wale wadada wanaojiuza pale Kimboka, Sinza au Riverside. Hapa anaongelea nyoka jamii ya anakonda. Anakonda ni nyoka ambaye hujamiana na madume wengi, na kama atakuwepo kidume ambaye atashindwa kabisa kumridhisha, basi nyoka huyo wa kike atalimeza dume hilo. Anakonda mwanamke hulimeza dume baada ya kufanya mapenzi. Kibongobongo unaweza kudhani pengine Abdalla Kiuno amezidisha utundu na jike la nyoka likaamua kumeza mzinga wote wa asali. Lakini kwa nyoka jamii hii ipo sababu maalum. Hapo awali wanasayansi waliamini kwamba nyoka dume hutawala wakati wa kufanya mapenzi. Lakini habari hii kuhusu anakonda jike imewashtua kidogo. Kwa viumbe wengine, wanamume ni wakubwa, wana nguvu zaidi, lakini katika kesi ya nyoka hii ni kinyume chake. Kwa nyoka jamii ya anakonda, jike mara nyingi ni mkubwa mara 5 kuliko dume. Kwa hivyo anaweza kulimeza dume kwa urahisi zaidi. Ukubwa wa nyoka wa kike humsaidia kutaga mayai zaidi na kuangua watoto. Kwa hivyo nyoka wadogo wadogo hawa wa kiume hutafuta jike kama washirika wa kufanya nao mapenzi. Lakini swali ni jinsi gani wanaweza kupata nyoka jike wakati nyoka hawaoni vizuri? Utafiti umegundua kuwa hamu ya mapenzi inaonyeshwa kwanza na nyoka jike. Nyoka wa kike hutoa gamba lake anapotoka kwenye hali ya baridi kali au joto. Kisha hutoa homoni inayoitwa pheromone. Kutokana na hali hiyo, nyoka wa kiume huvutiwa zaidi na homoni hiyo. Kadri jike anavyokuwa mkubwa wakati wa msimu wa kuzaliana, basi ndivyo homoni nyingi zaidi hutolewa kutoka kwenye mwili wake. Kama ilivyo kwa Konde Boy anavyofuatilia makalio makubwa kwa wadada wa mjini, basi nyoka dume hufuatilia zaidi homoni hiyo kwa nyoka jike. Ikiwa hajaridhika na uhusiano wa kimapenzi wa nyoka wa kiume, mara moja atamsukuma na kutafuta mwenzi mwingine. Si lazima nyoka jike afanye ngono na nyoka mmoja tu. Nyoka wa kike wameonekana mara nyingi wakifanya mapenzi na nyoka kadhaa wa kiume. Kwa upande mwingine, nyoka wa kiume huwa waaminifu kwa jike pale anapokubali kufanya mapenzi. Hata kama nyoka wa kike anapolala, basi nyoka wa kiume huendelea kumzunguka. Tofauti ya nyoka jike na Mwajuma wa Tabata ni kwamba nyoka yeye hufanya mapenzi kwa lengo la kuzaa tu, lakini dada yangu wa Tabata anafanya hivyo kwa lengo la kuzinyemelea hela za kibosi cha Mbezi. Jike ana uwezo wa kuhifadhi manii ya nyoka wa kiume katika mwili wake kwa siku chache. Huenda hiyo ndiyo sababu ya kufanya ngono na nyoka kadhaa wa kiume, akihifadhi mbegu za kiume ambazo zinaweza kutoa mtoto mwenye afya zaidi. Nyoka wa kike hutoa aina maalum ya homoni ya feromoni baada ya ngono mara kadhaa ili kutuma ujumbe kwa nyoka wa kiume kwamba hatafanya tena ngono. Yaani hata kama nyoka dume akitaka, hawezi kabisa kuzalisha kwa kufanya mapenzi na jike, maana mbegu zake haziingii tena ndani. Lakini si mara zote anakonda jike hula dume baada ya kujamiana. Lakini pia haijulikani ni wakati gani anakonda wa kike huamua kumeza dume baada ya tendo. Sababu ya jambo hilo haijajulikana bado. Lakini kifo cha nyoka dume kinaweza kuwa sababu ya kumpa anakonda jike mlo wenye lishe, kwani anakonda jike mjamzito hali wala hanywi chochote kwa muda wa miezi 7. Cha kushangaza zaidi ni kwamba mitindo ya ngono katika nyoka ni migumu kama ilivyo kwa wanadamu. Yaani kama wewe huwa unapiga popo kanyia mbingu, basi na yeye anapiga hivyo hivyo. Tofauti ni kwamba Nyoka wana tabia sawa na buibui, ni wakubwa kwa umbo kuliko nyoka dume, na ushindani mkubwa hutokea miongoni mwa nyoka dume wakijaribu kumvutia nyoka jike. Lakini kwenye tendo nyoka jike ndiyo mwongozaji mkuu na dume linatulia tu, na mara nyingi nyoka huyo baada ya tendo analimeza hilo dume. Basi hayo ni miongoni mwa maajabu niliyokuambia ya kwamba huyaweke katika maajabu 10 ambayo umewahi kuyasikia duniani. Baada ya hapo sina mengi. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Kwa niaba ya Musa Nyakati ambaye ni mwandaaji wa simulizi hizi, jina langu ni Dunia Patrick.